Karibu kwenye kipindi chetu cha channel yetu ya Mandai na Afya. Basi leo kama ilivyo kawaida ni siku nyingine tena kukuletea mlolongo wa baadhi ya mimea na namna ambavyo inaweza ikakusaidia haswa kwenye upande wa tiba na kwenye upande wa afya kwa ujumla, kwa sababu tunapozungumzia tiba na tunapozungumzia afya, hii yote tunaiunganisha pamoja, kwa sababu siku zote tunasema kwamba usipokuwa na afya njema hauwezi kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kikaleta tija kwenye familia, kwa sababu hata familia inapoamka asubuhi na watoto wanapokwenda shule, mama anapokwenda sokoni na anapofanya mambo mengine mengi, inatokana na afya ya kila siku. Sasa kama afya haiko vizuri, maana yake kwamba kuna changamoto watoto kutokwenda shule vizuri, na hata wanapoenda kufanya mitihani pia hawezi kufanya vizuri, kwa sababu kwanza kwenye upande wa kiakili wanasema mentality inakuwa haiko sawa, kwa sababu wazazi ama wenyewe kwa ujumla afya haiko sawa sawa. Sasa kitu ambacho tunakiona sisi tuweze kuboresha afya kila siku, na ndio maana tunaleta vipindi mbalimbali. Sasa hii leo tumekuletea mmea unaitwa mkakasi. Mkakasi ni lugha ambayo ya kwetu sisi hapa ambao unatumika sana kwenye upande wa kitiba, na huu mmea ukienda kwa upande kama vile Uganda wana namna ambavyo wanaoita, ndio unapatikana kwa wingi sana Uganda, unapatikana kwa wingi Rwanda, lakini pia pembezoni mwa kwetu huku maeneo ya Bukoba unapatikana sana. Sasa kwetu sisi hapa pwani tunaita mkakasi huu mmea, na una asili ya uchungu, na ndio maana unaitwa mkakasi. Lakini sasa achia mbali na sisi, ukiingia kwenye upande wa kibotaniki, kwenye upande wa kisayansi kidunia, unaitwa bitter leaf. Bitter leaf ni moja ya mmea ambao kwenye upande wa kisayansi wameufanyia uchunguzi na umegundulika una kiwango kikubwa sana ya tiba. Sasa kwetu sisi hapa tumegundua kwamba una nafasi ya kuweza kutibu kisukari. Mara nyingi mimi sipendagi kusema kutibu kisukari, tunasema huu mmea unatibu kongosho. Kongosho ndio kiungo kikubwa ambacho kikifeli mara nyingi mwili unashindwa kutumia sukari iliyoko mwilini na matokeo yake sukari inazidi na tunaitwa una kisukari. Sasa tukisema unatibu kisukari maana yake unaondoa sukari iliyoko mwilini. Sasa mimi napenda kusema kwamba unatibu kongosho. Umetoa matokeo mazuri sana. Huu mmea nimeupanda kwenye shamba langu la madawa, na moja ya mimea ambayo inategemea sana kwenye magonjwa ya kisukari. Wale wengi ambao wameweza kutumia wamefanya vizuri sana na haunaga mkopesho. Na ndio maana unapompa mtu ambaye mwenye tatizo la kisukari lazima sukari yake isiwe chini ya 10, kuanzia 15, 18. Maana yake inashusha kwa haraka sana, na bahati nzuri kutumia kwa muda mrefu inasaidia kutibu ile kongosho kabisa na unaondokewa na changamoto ya kisukari. Nimeuangalia kwenye upande wa kisayansi. Ni bahati nzuri kwamba tunafanya madarasa mbalimbali. Kwenye upande wa kisayansi ambao wanaita bitter leaf, tena wameongeza wanasema bitter leaf tea, moja ya chai mzuri sana na unatibu, wanasema treat stomach, unatibu tumbo, lakini vile vile treat leaf, unatibu ini na vile vile unasaidia, unatibu kwenye magonjwa ya moyo, wale ambao wenye matatizo ya moyo moyo mpana, moyo uliopanuka. Kwa hiyo maana yake kwamba husaidia sana kwa wale ambao wenye matatizo ya pressure, matatizo ya maumivu ya tumbo, matatizo ya UTI, mbaya zaidi au mzuri zaidi watu ambao wenye matatizo ya kuumwa malaria sugu mara kwa mara. Huu mmea una kawaida ya kwenda kuzalisha kiwango kikubwa cha immunity kwenye mwili, na hatima yake mwili sasa wenyewe ndio unaanza kutengeneza mapambano kwenye mwili na kuondoa zile changamoto ndogo ndogo zote ambazo zinakushambulia wewe mwanadamu. Kwa hiyo moja ya mmea ambao umetoa matokeo, unatoa matokeo mazuri, ni kushauri tu kwamba tumia hii bitter leaf ama tunauzungumzia mkakasi kwa ajili ya afya yako. Namna kuandaa huu mmea, unaweza ukachukua majani ya kutosha na ukachemsha. Unachemsha kwa muda dakika 5 ama 6, na baada hapo unaweka kwenye chombo na unakunywa asubuhi na jioni. Lakini pia unaweza ukaponda ama ukablend ukatengeneza juisi yake na ukaanza kuanza kunywa. Lakini pia unaweza ukakausha majani yake na ukatumia kwenye maji moto asubuhi na jioni. Inafanya vizuri sana. Na ukitumia kwenye upande wa kuchemsha, unaweza ukatumia kwa muda mrefu baada ya kuchemsha na ukaona mabadiliko makubwa kwenye changamoto ambayo inayokusumbua. Sisi kwetu tumeiandaa vizuri, tumeiandaa kwenye upande wa poda, na unaweza ukaandaa vyovyote, na bahati nzuri ninao wa kutosha.
Basi unaweza tu haupatikani ovyo ovyo, unaweza tu ukanitafuta na tukajua namna gani ya kuweza kukusaidia katika tiba. Ni mtaalamu Mandai. Nashukuru sana kwa kuangalia kipindi hiki na endelea kuangalia vipindi vyangu vingi ambavyo tunaendelea kuvileta mbele yako ili mradi uweze kuondokana na changamoto mbalimbali. Siku njema, bye bye.